Madiwani wilayani Sengerema mkoani Mwanza wamepinga ongezeko la gharama ya matibabu ya papo kwa papo kutoka shilingi 1500 hadi shilingi 3000 kwa zahanati na shilingi 3000 katika kituo cha afya hadi shilingi 5000 kwa madai ya kuwa haliendani na huduma inayotolewa. Kukosekana kwa dawa za msingi, uhaba wa vifaa tiba, upungufu wa wauguzi na uchakavu wa miundombinu pia ni sababu ya kupinga ongezeko hilo. Tupate taarifa zaidi. Ni katika kikao cha kwanza cha madiwani wa halmashauri ya wilaya Sengerema na Buchosa cha kupitia taarifa ya utekelezaji wa miradi kwa kipindi cha miezi 3 na kugawa mali za halmashauri hizo mbili, yani Buchosa na Sengerema. Wakichangia hoja, madiwani hao wamesema ongezeko lililowekwa na wataalamu wa halmashauri hiyo hawakubaliani nalo kwa kuwa haliakisi hali halisi ya upatikanaji wa huduma zinazotolewa na hali ya kiuchumi ya wananchi wanaowaongoza.
Tunaendelea kuongeza gharama hapa ya kila mwananchi ambaye ni mwanachama wa mfuko ule aendelee kuchangia kwa fedha kubwa, na ile mifuko hainufaishi kule wananchi. Ikifika wakati wa mlinzi, mwananchi yule ndo anaendelea kuchangia ile fedha. Na hapa mkatuambia utekelezaji unaanza Januari 2016. Huu utaratibu unatoka wapi?
Ombi hili kwa sababu kwanza, ukiangalia zahanati zetu hizi dawa hazipo. Pili, hakuna vifaa, hasa vifaa vya maabara. Tatu, hakuna vifaa hata vya akina mama wanapokwenda kujifungua. Mfano ni zahanati ya kijiji cha Busekeseke.
Awali akitoa taarifa hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Sengerema amesema miradi iliyopangwa imetekelezwa kwa asilimia 90 katika sekta zote, japokuwa miundombinu imeharibika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Haya ni mapungufu ya kiutendaji, ndio ambayo yanaturejesha kwenye sasa kufanya marekebisho, hata tukijadili tutajadiliana.
Mkuu wa wilaya hiyo amesema lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuwaletea wananchi maendeleo, hivyo madiwani wana wajibu wa kusimamia kikamilifu rasilimali za serikali ili kufikia malengo hayo ya maendeleo.
Hakuna sababu ya kuwa na Sengerema ya miaka mingi bado inafanana vile vile. Tutoke hapa tuone wilaya hizi zinakuwa, lakini tuone maisha ya wananchi wetu nayo yanakuwa, yatakuwa kwa sisi kuwapa maelekezo sahihi, lakini na kuwaongoza inavyopasa.
Halmashauri ya Sengerema imegawanywa na kupatikana halmashauri ya Buchosa. Charles Machugu, Star TV, Mwanza.